Habari basi, karibu tena katika YouTube channel yetu. Jina langu ni Marietha. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, usisahau kabisa kusubscribe. Hakikisha una subscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yote yanayotolewa na Marietha Beauty School. Kipekee nampenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Tumekutana tena kwenye darasa lingine. Sasa leo tutajifunza ku shape chini nywele. Kwa mfano, mwingine anapenda ku shape box, lakini mwingine anapenda ku shape triangle. Kwa hiyo hapa nitakufundisha zote mbili. Okay, unifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Natumaini utapata idea nzuri mno. Na wewe ukiwa na mteja wako akitaka kukata triangle, basi hautashindwa kabisa. Sawa? Yes. Chuo chetu kinapatikana Mabibo Msikitini. Lakini pia kozi ambazo tunatoa hapa, tunafundisha makeup, tunafundisha kusuka, tunafundisha kubana style mbalimbali za maharusi. Na wale wanaotoka mikoani pia hosteli zipo kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo katika hosteli zetu unapata maji, umeme, kitanda, godoro, isipokuwa shuka tu na kula ndio utajitegemea, lakini chakula unapata kantini. Sawa? Yes. Basi nifuatilie hapa jinsi ya kushape triangle nawe utanielewa vizuri kabisa. Basi wakati unakata hizi triangle zako, hakikisha kwamba nywele ya mwanzoni inatoka juu kuja chini na nywele ya katikati inatoka chini kwenda juu. Sawa? Ngoja nitakuelekeza vizuri nawe utanielewa. Na pia ukiwa na nywele yako nyingine nzuri unapenda kufundishwa na mimi, niandikie kwenye comment hapo nami nitakufundisha vizuri kabisa. Sawa? Basi nimesema hivi, wakati unakata hizi triangle zako, hakikisha kwamba mwanzoni kabisa unavokata nywele zinatoka juu kuja chini, kama hivyo, zinatoka juu kuja chini. Huo mstari wetu unaona unavotoka, unatoka kwa juu kule unakuja kwa chini, na ukiwa unatoka kwa juu kule unaambatana na hii mistari ya mwanzoni uliyoanza kuikata, lakini hii nywele ya katikati inatoka chini kwenda juu. Umeona hicho kitanda tunapopitisha eh? Yes. Kwa hiyo hii nywele ya katikati mara zote utakuwa unageuza mkono wako, kitanda chako unakipitisha kwa chini kama hivyo, unakipitisha kwa chini kuelekea kule juu. Tumeelewana eh? Yes. Kwa hiyo hii nywele ya katikati utakuwa unapitisha kitana kwa chini kuelekea juu, lakini hizi nywele za mwanzoni utakuwa unapitisha kitana, amini, utakuwa unapitisha kitana kuanzia juu kuja chini. Basi wewe ambaye unatamani kujifunza mafunzo haya ya urembo, karibu sana Marietha Beauty School. Hata kama hujui kabisa kushika nywele, hilo lisikutie wasiwasi. Tupo walimu wazuri waliobobea kwenye fani na wanaweza kukufundisha na ukaelewa kabisa. Kwa hiyo sasa umeona hizi nywele za mwanzoni, tukianza kukata hizi nywele za mwanzoni, unakuja kukata kuanzia juu kushuka chini. Tumeelewana? Yes, kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anakata. Huyo ni mwanafunzi alikuwa hajui hata triangle zinakataje, lakini leo tumemfundisha na anafundisha na wenzake. Kwa umeona hii ya katikati inapokatwa eh? Kwa hiyo hii ya katikati kitana chako kinakuwa kinaingia kwa chini kama hivyo, kinaingia kwa chini, unatoa nywele kuanzia chini kwenda juu. Lakini ukiwa unakata hizi za mwanzoni, unakata kuanzia juu kuja chini. Kwa tofauti yake ni kidogo sana. So unaona ambavyo zinakaa kama sambusa eh? Kwa hiyo hizi za mwanzoni, yani huku na huku, kabla ijaja hii ya katikati, unakuwa unakata kushuka chini, lakini ile ya katikati unaikata kuanzia chini kwenda juu. Oh my goodness, na imani umenielewa, na kama hujanielewa tena na kufundisha tena huo mstari mwingine, wala usiwe na hofu, nitakuelekeza tena mpaka utaelewa. Basi usiache kusubscribe channel yetu kwa mafunzo endelevu. Lakini pia ukiwa uko mkoani, uko hapa Dar es Salaam, unataka binti wa kukusaidia, mimi ninao wasichana ambao wamemaliza katika chuo changu na wanaweza vizuri kabisa. Kwa hiyo wewe kama uko mkoani, uko hapa, wewe ni cheki, Nami nitakupa mwanafunzi aliyesoma mafunzo yake mazuri na ameweza kabisa kabisa. Sawa? Yes. Basi nifuatilie tena hapa kwenye huu mstari ambao huu utakuwa ni wa mwisho. Nifuatilie vizuri nami nitakuelekeza tena. Sawa? Yes. Nimesema hivi, wakati unakata nywele yako, unapoanza tu kukata, unaanza kukata kuanzia juu kuja chini kama hivyo. Unakata juu kuja chini. Sawa? Alafu ukija kukata hii ya pili sasa. Muona ya pili tunapokata, tunakata kuanzia chini kwenda juu. Sawa? Angalia tunapokata. Tunakata chini kwenda juu. Umeona? Yes. Hivyo hivyo. Na wewe ukifanya kwa design hii nakwambia unatoa triangle nzuri vibaya mno. Sawa? Kwa hiyo sasa tukishaitoa hii ya katikati kuelekea chini kwenda juu, unaipana. Alafu unakuja tena kukata hii nyingine ambayo ndio inatimilisha sasa hii pembe tatu, na yenyewe unaitolea kwa juu kama hivyo. Yes. Oh my goodness. I hope umenielewa, na kama hujaelewa basi endelea kurudia tena nyuma kidogo, na imani utanielewa vizuri sana. Lakini pia napenda ambavyo mnaniambia mnanielewa, ninafundisha vizuri. Asanteni sana kwa kunielewa, asanteni sana kwa kubali mafunzo yote ninayowafundisha. Basi endeleeni kuwa wenyeji na muendelee kushare. Hakikisha mna share, usiwe mchoyo. Share, share wenzako nao wapate mafunzo mazuri kama haya ambayo wewe umepata hapa. Sawa? Okay, basi nitakuelekeza tena hii hapa nyingine. Umeona? Hii hapa ya mwanzo tunakuja kukata kwa juu kama hivyo. Nakata kwa juu, tunauanisha na ule mstari wa chini kabisa. Yes, safi kama hivyo. Alafu ukishamaliza hapo unaibana. Nikasema hivi, hii ya katikati utakuwa unaichukulia kwa chini. Sawa? Yes. Basi mahali tulipo ni Mabibo Msikitini. Lakini bila kusahau wewe ambaye unataka vifaa vya makeup, tuna uwezo wa kukutumia hata mkoani. Sawa? Basi nifuatilie kuanzia hapa mwanzo mpaka hitimisho la somo hili. Nimekuambia leo tutajifunza jinsi ya kushape style chini. Sawa? Yes, najua hii inawasumbua. Kuna mtu mwingine anapenda mteja amekuja anataka style za chini kama hizo triangle au box. Mwingine anakuambia mimi siwezi. Leo Marietha ameshakuletea hapo, na ukiangalia vizuri una uwezo wa kumkata mteja wako staili za chini zikapendeza vizuri kabisa. Sawa? Okay, niendelea kunifuatilia hapa nami nitakuelekeza vizuri kabisa. Na kama hujaelewa pia usisite kuniandikia comment yako hapo na kuniambia Madam Marietha, mimi sijakuelewa. Zote zote nazitaka comment. Ukiwa umeelewa niambie, na ukiwa pia hujaelewa usisite pia kuniambia. Sawa? Yes. Basi mahali tulipo ni Mabibo Msikitini. Chuo chetu kimesajiliwa na unapomaliza masomo yako unapata na cheti chako kizuri kabisa. Kwa hiyo wewe mwanafunzi ambaye hujui hata kushika nywele, yani hujui hata kushika butu, hiyo isikuwazishe. Marietha wanadili na wanafunzi kama hao, hata kama hujui kabisa, na hata pia kama haujasoma, na hata kama pia umeishia darasa la 7, tuna uwezo wa kukufundisha na ukaelewa fani yako kwa weledi kabisa. Kwa hiyo nikasemaje, hii nywele ya katikati hakikisha unaikata kuanzia chini kwenda kwa juu, si ndio? Yes, hii nywele ya katikati inakatwa kuanzia chini kuelekea juu, na hizi nywele za mwanzoni zinakatwa kuanzia juu kuja chini. Sawa? Yes. I hope umeelewa mwanafunzi wangu, na imani na matumaini hayo makubwa sana umeelewa. Sawa? Basi kama hujaelewa tena, ngoja nakuelekeza huu mstari ambao unakaribia kuwa wa mwisho. Nikasemaje? Hizi nywele za kwanza zinakatwa kuanzia juu kuelekea chini kama hivyo, unaona anavyokata mwanafunzi wangu. Yes, ni muhimu kupaka jeli. Unapopaka jeli unaoneshana nywele yako inaonekana vizuri zaidi. Sawa? Ehe, nikasemaje? Hii ya katikati Unaikata kuanzia chini. Ona, ngoja uone mwanafunzi wangu ambavyo anafanya hapa. Unaikata kuanzia chini chini kuja juu, sawa? Unaikata kuanzia chini kuja wapi? Kuja juu, kama hivyo ambavyo inaonekana hapo. Basi wanaotoka mikoani pia hosteli zipo. Kwa hiyo wewe ambaye unatoka mikoani usijali ukasema mimi nitafikia wapi, hosteli zipo, na hosteli zetu ni nafuu sana, na una uwezo wa kulipa pia kwa awamu, sawa? Yes, hosteli ni shilingi 50,000 tu, lakini unapata huduma zile muhimu kama maji, umeme, kitanda, godoro unapata, isipokuwa shuka na kula utajitegemea. Sawa mwanafunzi? Yes. Na ukishahitimu mafunzo yako wewe ni dai ajira, na ukishamaliza mafunzo yako wewe ni dai cheti chako. Umeona kama hivyo ambavyo zimekaa vizuri? Yes, safi. Hii kazi imefanywa na mwanafunzi, huwezi kuamini, ni mwanafunzi aliyefanya kazi hii njema kabisa. Kwa hiyo na wewe mwanafunzi ambaye unapenda kujifunza, wewe karibu Marietha Beauty School, na uhakika hutatoka bure kabisa. Uhakika huo ninao kwa kuwa nimeshawafundisha wanafunzi wengi na wametoka wakiwa wanajua kabisa. Sawa basi, kwenye triangle hapo tunakuwa tumemaliza bana, sawa. Na kuja kukuelekeza jinsi ya kukata box, sawa? Yes. Umeona hapo sasa tunakata box, sawa? Takuelekeza jinsi ya kukata box hapo, nawe utanielewa vizuri kabisa kama ambavyo umenielewa kwenye triangle, na hata hapa kwenye box utanielewa. Umeona wakati unakata huu mkato, haijalishi kama ni mabutu makubwa makubwa au kama ni mabutu madogo madogo. Hapa tunajifunza kukata staili za chini. Kwa hiyo utavopata hii knowledge ya kukata, unaitumia kwa nywele kuu, amini unatumia kwa mabutu makubwa au unatumia kwa mabutu madogo madogo madogo. Sawa eh? Umeona sasa tumeshamaliza huo mstari wa chini, tunakwenda kufuatisha huo mstari mwingine, sawa? Wakati unakata huu mstari mwingine, kumbuka si una hizo boksi zako za chini? Yes. Wakati sasa unakata, usioanishe mistari hii ambayo ulikata mwanzo, kama hiyo ambavyo inaonekana hapo. Unaona hii mistari huu hapo. Wakati unakuja kukata huu kwa juu, pisha. Yaani kwa kama unaukwepa, kata kwa pembeni yake. Sawa? Ehe, kama hivyo. Unaona ambavyo mwanafunzi wangu amekata. Ule mstari wa mwanzo ameuacha kabisa. Si unaona ameuacha mbali. Amekuja kukata kwa huku pembeni kabisa. Kwa hiyo sasa ukiwa unakata hizi box, hakikisha ile mistari yako ya chini hailingani kabisa na mistari hii unaokuja kukata juu. Umeona huu hapa hautakiwi kulingana na mstari ambao unakuja kukata hapa juu. Hapana, hiyo ni hapana. Bali unakuja kukata hapa pembeni ya huo mstari. Umeona huo mstari tumeshaukwepa, tumeuacha. Kwa hiyo na wewe ukiwa unakata hizi box, hakikisha unakwepa hii mistari ya chini kama hivyo. Safi, mwanafunzi mzuri, umeelewa. Umeona tunavyoipisha hiyo mistari eh? Kwa hiyo tageti yako inakuwa kwenye hii mistari ya mwanzo, hauigusi kabisa. Sijui tumeelewana? Yaani hivi, si unaona huku chini kuna kama mistari ambayo ndio umekata mwanzo. Ukiwa unakuja kwa juu hapo, unahakikisha unaikwepa kabisa, yaani hauioanishi. Sawa? Ehe, kama hivyo, si unaona hatujaioanisha. Yes. Kwa hiyo ukiwa unataka box zako unakata kwa design hii hapa. Hapo unakuwa umeweza vizuri kabisa. Si unaona hatujaoanisha? Yes. Kila mstari unakuwa umejitenga kiupande wake. Kwa hiyo tukija kuziinua kama hivi zinaonekana kama zigzag fulani hivi. Si unaona? Yes, mistari hii haijaoana kabisa. Ngoja tena nikuelekeze mstari huu hapo ambao unakuwa ni wa mwisho, na imani utakuwa umenielewa vizuri kabisa, na kama hujaelewa pia utaniandikia komenti hapo, sawa? Umeona sasa, wakati tunaibana hapo, hakikisha kwamba hauji kulinganisha mistari ya mwanzo na hii nyingine inayokuja. Umeona ambavyo tunapisha hiyo mistari? Kwa hiyo hii mistari Ya mwanzoni unakuwa unaipisha, usiisogelee kabisa. Umeona? Si unaona huu mstari uko kwa pale, angalia uliko. Si umeona huo mstari uko hapo? Sisi hatuufuati, tunakuja kukata kwa nyuma kama hapo. Kwa hiyo wewe unakuwa tu unaikata kwa nyuma yake ule mstari kama hivyo. Umeona? Yes. I hope umeelewa vizuri kabisa. Wewe usifatishe ile mistari ya mwanzo. Unakoelekea mistari ya mwanzo ndio inakuwa target yako. Unakuwa unaipisha kabisa. Si unaona tunavyofanya? Kwa hiyo hauisogelei kabisa kama hivyo. Yes. Yes, iko vizuri. Kwa hiyo na wewe ukifanya kwa design hiyo unapata box zako nzuri kabisa. Basi usiache kusubscribe, lakini pia usiache kushare. Jina langu mimi ni Marietha. Karibu tena katika mafunzo mengine. Bye, nikutakia wakati mwema na mafunzo endelevu. Endelea kufurahia channel yetu, endelea kuwa mwenyeji, endelea kupata mafunzo mengi mengi yanayotolewa na Marietha Beauty School. Kama hivyo unaona tukifunua zinavyopishana hizo mistari. Yes, kwa kupishana tu huko hiyo mistari ndo tayari unakuwa umepata box zako nzuri kabisa. Sawa? Ndio. Basi wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujifunza labda makeup peke yake, makeup peke yake unafundishwa kwa 150,000 tu kwa mwezi mmoja. Lakini wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujifunza vilemba tu, ukasema mimi nataka kujifunza kilemba tu peke yake, basi hiyo inakuwa 50,000 kwa wiki mbili. Lakini ukiwa unasema mimi nataka full course, sitaki kuacha kitu chochote, basi hiyo inakuwa 500,000 kwa miezi 4 na wiki 2. Yes, kama hivyo unavyoona tumekata boksi zetu nzuri kabisa. Kwa hiyo kama wewe unapenda boksi ndogo ndogo, basi utakata ndogo ndogo. Lakini hata ukiwa unakata ndogo ndogo, knowledge inakuwa ile ile ya kwamba nikiwa nakata sitakiwi kufatisha ile mistari ambayo ni ya chini. Ile mistari ambayo imekutangulia unakuwa unaipisha. Sawa mwanafunzi? Basi bye bye na karibu tena.